To mind what you are eating physically and spiritually. Ukichoka mapema watoto wako watakosa chakula. You have to be well. Mind what you are eating. Biblia inasema chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula. Tumbo lako haliwezi kulishwa neno. Neno linaenda moyoni. Tumbo linalishwa chakula. Wewe unapakia tu mapombe, unapakia tu nini nini, nimechanganyikiwa, inabidi ninywe nipunguze stress. Acha ujinga, utakufa. Unajua mwanangu, yani nikivuta hivi ndo utulivu unakuja. No my friend, you are killing your own health. Mimi aliyeni cancel nikaachaga ujinga, aliniambia hivi, you are working hard so much, make sure you live long to see your money. Sasa angalia wengine kwa sababu ya stress za kufanya kazi sana, mnakunywa sana pombe, mnalewa sana. Kwa sababu ya stress za kufanya kazi sana, mnahangaika sana wanawake, kwa sababu yani mimi nikilala tu na demu wawili tu, wawili tu mwanangu, akili imerudi kaa sawa, naendelea mbele. Wengine kwa sababu ya stress za kufanya kazi sana au ofisini mnavuta sana sigara. Imagine you are working so hard and you are finding a wrong thing to cool down your stress. Believe me, the day umeshajenga nyumba, umemaliza, umekaa kwenye jumba lako la bangaloo, uko tayari sasa unatakiwa kukaa na watoto wako kula, unaambiwa hii nimepata shida. Kitanda ulichokinunua na kuhangaika kwa gharama, gorofa ulilojenga Oyster Bay, Masaki, unatakiwa kukaa, unaambiwa tunakupeleka wodi ya Muhimbili, unaona utakaa Muhimbili wakati gorofa lako hawakai watu. Mind your health. Yaani hiyo wala haihitaji kusema hivi, ninakukemea kuzima, hamna cha kuzima, afya yako kwanza. Mind your health. Mwingine ni mtoto wa kike, mabia hayo, mawiski, manini. Hey, dada unashindana na breweries eh. Yaani mwingine kidimbwi kakihamishia tumboni mwake. A person with a vision will mind what he eats. A man with a vision ambaye hayuko duniani kuijaza tu dunia. Mimi siko duniani kuijaza tu dunia, niko duniani kuifanya matukio, kuacha alama. So I will mind what I eat, what I drink, the company I keep, and the woman you marry. Wewe kusanya kila kitu tu mwanangu. Jioni wanakusifia jamaa handsome, handsome. No, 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 watu wana mispiriti ya kukwama kinoma. Unashangaa ni vijana wazuri, they were very smart, they are good looking, they are healthy, but they have nothing to write home about. Why? Because they are handsome enough to sleep with every woman. Kwa hata mwanamke yenye mikwamo, they sleep with them. Alalai na mwanamke ni mwili mmoja naye. So what the meaning of that? Kama ni mwanamke lina mkwamo, unashangaa ka kijana akaendelei. Kwa nini akaendelei? Amelala na tukio. I tell you, fuatilieni. Vijana wengi ambao mnawasifia, mnaona mashababi, mashallah. They don't move. Why they don't move? Because they sleep with everything. You don't sleep with everything. Your money is in your loins. Kaa hapo useme, yani mimi sijui kwa nini kisichana kizuri, lakini she has nothing to write home about. Everything she owns, it is owned by somebody. Siku wa jamaa wakichomoa tu mzigo wao. Carry your cross. Be that beauty with the brain.